Hutaki kunielewa. Hakuna mambo na hospitali wala nini. Ni unifuatilie mimi ambavyo nakuelezea, kwa sababu mimi ndio mwenye boma, lakini sio wewe. Mimi nimekutoa kwenu uje hapa, lakini si mimi nikufuatilie vile ambavyo unataka wewe.
Baba Kebeka! Baba Kebeka! Toka Mbeka mgonjwa, toka haraka.
Na nini tena mwanangu mwanangu
Mwanangu anaumia. Mwanangu anaumia huyu jamaa.
mwanangu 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 mwanangu
Mwanangu nani? Kwani ana shida gani? Nimekufa na
Angongwa
Hii 10. Hamjafanikiwa kupata mtoto. Na umetegemea mizimu ya mababu zako miaka hiyo yote imekuwa na haijakusaidia. Angalia, umesoma dini vizuri, elimu dunia pia unayo, lakini mbona umeganda kwa mambo ya mizimu ya mababu zako? Kuna kuku, mambuzi.
Hapo sasa ndio unaingia ndipo sipo hapo. Mambo na kuku na mbuzi inaingilia na wapi?
Mme wangu jamani, huoni haya kubishana na shemeji yako?
Pokea vizuri kulingana mambo yenyewe vile alivyo.
Hapana,
Endesha kwa mganga akirudi.
kuna kitu kama utarudi leo.
Endesha kwa mganga akirudi.
Haya mme wangu, mbona hujanijibu swali langu nilokuuliza kuhusiana na hospitalini?
Ni kweli mke wangu, kulingana na mila na desturi haitakiwi nifuatilie na mambo na hospitali, kwa sababu si mara ya kwanza wala si mara ya pili kukuelezea mambo na mila. Lakini wewe nikitakapo kukuelezea jambo hutaki kunielewa wala hutaki kunisikia. Hilo ndo shida yako.
Uzuri ilikuwa naonelea twende hospitalini tupimwe, tujue kati yangu mimi na wewe nani mgonjwa.
Tatizo lako bibi ni moja tu, kwa sababu mimi nikikuelezea wewe hutaki kunielewa. Hakuna mambo na hospitali wala nini, ni unifuatilie mimi ambavyo nakuelezea, kwa sababu mimi ndio mwenye boma, lakini sio wewe. Mimi nimekutoa kwenu uje hapa, lakini si mimi nikufuatilie vile ambavyo unataka wewe. Unanielewa bibi? Si saa zote nikikaa kikao na wewe, wewe ni mambo na hospitali. Mimi nimechoka na mambo na hospitali. Fuatilia yale ambayo nakwambia.
Ndoa kuisherekea ni mtoto kuzaliwa, ndoa kuisherekea ni mtoto kuzaliwa, ndoa kuisherekea ni mtoto kuzaliwa, ndoa kuisherekea ni mtoto kuzaliwa. Haya bwana wewe, yaani watoka ndani ya nyumba asubuhi waenda kwa mizimu ya mababu zako bila hata kuniaga. Hivyo unavyofanya ni sawa kweli?
Hapana mke wangu, nimekuona bado uko kwenye usingizi, ndio maana nikaona si haina haja nikusumbue. Mimi nimekuacha ndani ya nyumba kutoka jana yote, nimekuona hali ya uchovu, ndio mimi ikabidi nitoke pale kiaina aina niharakishe kule.
Hivi mizimu yako imekujibu nini kuhusiana na mambo hospitalini?
Mambo na mizimu Ni yangu mimi, na mimi nikikuelezea vile ambavyo kunaenda, lazima unisikize kulingana vile iko. Usiwe na haraka wala pupa bibi. Ndio sasa hii ndio naanza kuingia. Sawa sawa yenyewe ilikuwa ni uniandalie hata kama ni chai kwanza nipate kunywa, alafu mazungumzo baadaye. Sasa haya yote yanakuja na nini? Unaanza kuleta nuksi na asubuhi.
Yananiudhi ndio maana naongea. Haya mambo tumeanza tokea kitambo na bado hujakubali.
Hutaki kunielewa vile nikikwambia?
Nakuelewa, lakini mbona nikikwambia na wewe hutaki kunisikiza?
Sasa kati ya mimi na wewe, yule ambaye anaanza kumsikiza mwenzake nani?
Hata kama, lakini situsikizane.
Fanya hivi bibi, fuata shughuli zako za nyumba hapa. Mimi niwache niingie ndani nikapumzike, na wewe angalau nitayarishie mambo ya na chai.
Chai nitakupa, lakini kieleweke leo. Maana haya mambo yametoka na mbali na bado sijapata jibu.
Makebeka, unakumbuka mke wangu usiku mimi nimebabaika sana.
Nabe na nini?
Ile ndoto ilikuwa imenitia kwenye akili mbaya sana.
Ati
Mimi nakuuliza tu, nakuuliza katika maneno mawili, hebu nifafanulia, katika hospitali na kwa mganga, wapi bora zaidi?
nani ambie? Ni mganga.
Ni mganga?
Mganga, ni mganga.
Kivipi mganga?
Mganga, ukienda kwa mganga anakupikia ramli, anakuelezea kila kitu, kila ambacho uko na shida gani. Kisha unapelekwa, tangia unapelekwa kwa mizimu, unapelekwa mahali pangani na unaguliwa na
Hebu simama hapo hapo.
haya.
Nitaka nikuulize tena hivi, mganga anaweza kufanya operation mgonjwa?
Hawezi.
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 Hawezi. Daktari je?
Hawezi.
Daktari pia hawezi?
Daktari haweza.
Yaweza. Mganga anaweza kutia mtu damu?
Hawezi.
Hawezi. Je, daktari anaweza?
Anaweza.
Eh?
Anaweza.
Mganga anaweza kutia mtu maji ndani ya mwili?
Hawezi.
Hawezi. Lakini je, daktari?
Daktari haweza.
Ndio nikakwambia wewe hata kwa kumfundika.
Lakini mbona zamani kulikuwa hakuna hospitali, hakuna nini. Na hata sisi tulipelekwa kwa waganga na tulipoa, na sasa hivi tuko twaishi. Hata hospitali lazima hospitali, hata waganga wanafanya. Mwanzo mizimu yanafanya kazi nzuri kabisa.
Basi hayo hayo ndio hayo yako.
Hata kwa mganga watu wanapoa, hata sisi tulikuwa tukipelekwa kwa waganga na tukapoa.
Mimi sikubaliani na mganga. Sikubaliani na mganga hata ukafanya nini wewe.
Hata huko kwa kwetu tulikuwa nikipelekwa kwa mganga na napoa magonjwa yote.
Mbona juzi hapa na kunini?
Mporojo zako tu babu, mume wangu. Ni nani? Nani? Beka, Beka na nini mwanangu? Ana nini baba huyu? Babangu na nini? Beka. Mara ana nini? Ana nini? Beka. Beka mwanangu ana nini? Baba Kebeka! Baba Kebeka!
Naam.
Toka Beka mgonjwa, toka haraka.
Ana nini tena mwanangu unakusubuhi wewe?
Mwanangu anaumia. Mwanangu anaumia huyu jamaa.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Mwanangu na nini? Kwani kuna shida gani? Nimempata tu stage hapo na gari. Nimepatana naye stage tu nikaona
Angongwa, angongwa.
mwanangu.
Peleka pale jambini kwanza. Peleka pale pili.
Pole mwanangu. Beka mwanangu pole.
Peleka pale. Ungongwa. Umpigwa. Umpigwa. Ni baba umpigwa mwanangu umpigwa.
Eh? Ana nini mgonjwa gani?
Umpigwa.
Pole fanyaje mwanangu?
Eh? Ungongwa na gari.
Eh? Baba amefanyaje huyu?
Tumbo. Tumbo.
Eh? Tumbo lauma.
Tumbo lina nini tumbo?
Mwanangu, jamani nifanye nini mimi mwanangu huyu?
Ah, basi. Kutoka asubuhi msima mwenyewe.
Ay, ni mgonjwa.
Kutoka keti hapa, mketisha hapa.
Pole babangu, pole.
Mketisha, mketisha.
Pole mwanangu, pole.
Mketisha, mkalia huku nyuma wewe, mkalia huku nyuma, nakwambia mshike huku nyuma, asije akaanguka.
Eh? Una nini? Basi haraka basi.
Haya mama, basi huu ndo mzigo wake, mimi naenda.
Pole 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 pole. Kwanza ni nini?
Hakupigwa na watu.
Haja
Eh?
Hajapigwa.
kupigwa na mtu. Patana tu
Wala hakugongwa na gari.
Inakuwaje babangu?
na hali yake ikawa hivi ngumu.
Eh?
Basi basi.
Pole pole pole, tumbo la fura.
Sasa sikiza, hakuna
Haya basi twaenda.
Eh?
Ah, mpaka nimpeleke hospitali.
Ana nini kwani? Ameanguka?
Acha tumemwona tu hiyo hali.
Pole pole babangu, pole.
Wacha tumpeleke hospitali.
Pole mwanangu, pole.
Huyu taka tumwenue, tumwitishe pikipiki, tumpeleke hospitali gani?
Hospitali gani tena wewe mtoto umia huyu?
Sasa ikiwa imeumia haraka.
Tumpeleke kwa mzee Zongo, mara moja tujue shida ni nini kwani.
Ni hospitali mke wangu.
Hospitali gani wewe Mtoto wangu aumia. Fanye bidii mtoto aumia huyu.
Hayo ndio mke wangu mimi, wewe twabishana sana mimi na wewe siku zote.
Ah, haraka. Nenda kwa mzee nani ukule ukafanya ramli haraka.
Ah, hivyo nikwambiavyo mke wangu, wewe unaona sivyo hivi.
Ah, pole babangu. Nenda wewe. Ah, mwanangu mbio kwa mzee Zogo.
Niende mimi? Ala gani hii?
Ah, mama hospitali wataka tumuue huyu.
Ala kabisa hii. Mama, habari gani mama?
Naam baba. Nzuri baba, shikamoo.
Habari za leo? Mara kidogo mama, na tatizo.
Karibuni. Mbona muonekana mmechanganyikiwa?
Mama, huko nyumbani siku nzuri sana, maana kuna mtoto ambaye kwamba nitoka kazini hali yake si nzuri, hata sijui kama aweza kupona wala hawezi kupona kwa hivi leo.
Kuna nini? Sio mpeleka hospitali.
Hospitali tena? Hapana, si mambo ya hospitali hayo.
Hospitali.
Si mambo ya hospitali. Maana huyo mama pia sema nije huku kwa mzee. Yuko sehemu gani?
Alikuwa hapa sasa, lakini ndio ile kule.
Yuko huko ndalani kwake. Asante sana, asante mama.
Shikamoo.
Marhaba, unaje?
Salama, habari ya huko?
Nzuri sisi zako babangu.
Kwema kabisa.
Huko si kwema. Na yule mtoto wangu mkubwa yule afanyie kazi.
Ndio.
Basi jana ametoka kuja vizuri nyumbani, tumlala vizuri, tumkula chakula, tumaliza, usubuhi amtoka kwenda zake ni kazini. Baada ya kufika kazini saa 7 kufika, naletewa hapo nyumbani. Anshikwa mzega mzega huku na huku, watu watatu wamemshika mzega mzega, wamletea hapo nyumbani. Mtoto tumbo limfura la ajabu.
Hayo ambayo unanielezea kwa kusema ule ukweli kutoka jana yule usiku wa jana kuamkia leo. Mambo yote mambo ya kwako bomani kule mimi tayari nilikuwa nishaelewa kila kitu kule tayari.
Mashallah. Ndio.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Naam.
Hapo umefika kwa mzee Tambazi.
Naam.
Wanaelewa lakini twende zetu ndalani pale tuangalie utaratibu vile huko na mambo yote yatakuwa sawa.
Ndio. Sasa twende zetu hapa, twende twende, tunachelewa hivi.
Haya, twende. Karibu, karibu. Naam babu.
Naam bwana.
Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia
Karibu, kama vile nilivyotangulia kukwambia, niangalie ramli yako kulingana vile kunaenda, tujue shida hasa, matatizo yako wapi.
na tufanyie hivi. Ndio. Ndivyo nitakavyo.
Unaelewa mzee?
Naam.
Haya basi, sasa tulia.
Haya.
Jambo la kwanza kabisa, unaona hii glasi?
Naiona.
Unaiona lakini hii sasa ndio msema kweli.
Ndio naiona. Haya.
Kila kitu ni hapa.
Ndio.
Unaelewa? Mimi tutainuia mambo yangu mawili matatu, lakini mimi nitakupa hii glasi. Na baada nimekupatia, zungumza zile shida za kule kwako nyumbani kulingana na yule mtoto vile ambavyo umemuona vile alivyokuja, ukamuona kulingana na vile iko.
Ndivyo. Ndio.
Unaelewa? Ukishamaliza kuzungumza, nikabidhi glasi, nitaweka mimi mwenyewe hapa.
Ndio. Ndio.
Ikiwa pale nyumbani ndo kuna matatizo, ishara hii glasi lazima utaiona itageuka.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Na ikiwa pengine hakuna mambo yoyote pale, pengine mambo mashida hizi zote zimetoka huko kazini kwake huko, hii haitageuka.
Ndio.
Unaelewa? Umeelewa vizuri? Lakini
Nakuelewa, nakupata baba, nakupata.
kugeuka kwa hii rangi itakuwa kama huko ndani.
Huko ndani nyeupe.
Huko ndani rangi gani? Na huku.
Tuweza kusema sijui ni rangi ya kijani, sijui ni vipi.
Haya basi, sasa mambo yako namna hiyo. Unaelewa? Haya basi, bismillah. Shika mikono miwili babu. Mimi nishika mkono mmoja, wewe unatakiwa ushike mikono miwili.
Asante, asante. Nianze kuzungumza.
Zungumza kulingana na vile yule mtoto wako vile alivyokuja.
Haya basi, mimi na tatizo la mwanangu. Huyo mwanangu ni mzima siku zote, lakini leo ninaletwa hapo nyumbani yuko peke peke kabisa, sijui amtupiwa jini kama mtupiwa. Ikiwa ni hapo nyumbani kuna mtu yamzunguka mwanangu, kwa kuwa yuamuonea kijicho ampata kazi, nasema ya kwamba kwa hakika pia na yeye awe kama hichi kombe. Kwa hivyo mimi ninasema ikiwa ni kazini pia vile tuone ishara, tuone ishara ya huyu mwanangu, kwa nini ikawa hivi? Mimi mwanangu sijui kama atapona.
Haya.
Yataeleweka sasa hivi baba.
Ndivyo nitakavyo na mimi, ndivyo nitakavyo na mimi.
Haya. Bismillah. Hodi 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 tena. Hodi hodi hodi, niambie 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 niambie. Kuna mzee hapa amekuja na matatizo. Na matatizo haya tunataka tujue. Yuko hapo kwake bomani ama ni mtu kusudi kutoka kule kazini kwake ndio amefuatilia hili jambo. Tunataka tujue mara moja. Naam babu Zogo.
Na baba,
Naona ishara ndo ni hiyo unayoiona.
ni kweli.
Angalia glasi yako vile ambavyo inaendelea.
Ya wanyeupe, ya wanyeupe kama uko ndani hivyo kulivyo.
Ina maana kwamba shida iko hapo kwako bomani. Kuna mtu ambaye yuko kando, jirani yako, na yule jirani yako yule ndio ameleta vile vituko pale ndani ya boma. Hivi ninavyosema, kuna kitu ambako inaitwa tego iko pale karibu na mlango wako.
Ya.
Itolewe hiyo, ishatolewa hiyo basi. Unaelewa? Hilo ni jambo la kwanza.
Na mwana kuna jirani hapo hatuelewani vizuri, hata juzi aliniomba mimi pesa shilingi 50. Ushaona? Sasa shilingi 50 zile sikujua yeye ndanunua nini wala ndanunua nini. Tena kwa bahati mbaya akatoa yule mwanangu ndiye aliyetoa hizo pesa. Maana ni pale pale ilikuwa sina.
Sasa unaona sasa. Sasa shida iko pale kwa boma. Ile tego tuitoe, ishatoa.
Yataka tolewe.
Pale ishatoka pale sasa. Unaelewa? Kuna mambo mengine ambayo lazima tufuatilie, ni mambo na mizimu.
Haya.
Unaelewa? Kwa sababu kiviliwili chake ama kivuli chake kiliwekwa wapi?
Kwenye mizimu.
Mizimu.
Haya bana, mimi sijui nifanye nini mpaka dakika hii. Mimi haja yangu ni mtoto wangu apone. Sasa nifanyeje?
Hilo ni swali zuri tu.
Naam.
Ni swali zuri sana. Unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Nafikiri yale mawaidha niliyokupatia umenielewa.
Nakuelewa.
Kitu ambacho nataka hapa. Nataka shilingi 2000, nini shilingi 3100. Na 100 nikanunulie chanu.
3100. Bila shaka zipo.
Chanu kile ndicho ambacho nitapelekea wapi?
Panga au mizimuni.
Mizimuni kule.
Sasa
Kuomba nguvu kule. Kuomba wale nini?
tusikawe, mimi sipendi mambo ya kuchelewa chelewa, wajua. Sipendi mambo ya kuchelewa chelewa kabisa.
Haya basi. Mambo yako namna hiyo baba. Na 100.
3100 peke yake. Moja hii,
Weka hapo.
ya pili hii, hii ya tatu, si ndio hivyo? Sawa sawa.
Hiyo ndiyo.
Na ile 100 ndio hii, sawa?
Sawa kabisa.
Hakuna nyingine tena.
Hakuna.
Haya, tukisha kutoka hapo
Tunaona sasa.
nishaona
Sasa kitu ambacho mimi nitakutuma ni kitu kimoja pekee.
Kama kipi?
Unaelewa? Umeona hii?
Nimeona hata bila hata
Umeona kulingana vile hivi? Sasa hii ni dawa sio maji. Unaelewa? Ni nini?
Ni dawa si ndio?
Ni dawa sio maji. Unaelewa? Nachukua hii mtungi changu.
Nichukue.
Hii hapa, tulia. Unaona? Naregesha haya.
Rudisha.
Naregesha hapa. Unaelewa? Unaelewa?
Niko cheupe.
Naregesha hapa. Alafu ndio nafunga hivi. Unaelewa?
Naelewa.
Sasa chukua hii. Utaenda mpaka kule nyumbani. Unaelewa? Ukifika kule nyumbani, weka kwenye beseni. Ongezea maji mengine. Unaelewa? Aoge mwili mzima. Unaelewa? Mimi nami natayarisha. Unaelewa? Natayarisha kwenda kuchukua chano.
Asante sana. Shukrani. Asante baba, asante.
Haya.
Asante.
Haya. Haya, rudini kule kwenu pangoni mtulie.
Mimi nami niko nyuma naja huko. Naja huko.
Ah, dadangu, karibu dada, karibu sana.
Naam dada. Asante, asante.
Karibu dada.
Nashukuru. Mwendeleaje hapo?
Hatujambo tu sijui nawe. Ah, karibu.
Nashukuru.
Kiti hiki hapa, hata nichukue chengine pale.
Lakini mi dada hata si mkaaji.
Kwa nini?
Sikai sana. Kuna mambo nilikuwa nimefuata tu kujulia alafu nirudi zangu.
Basi ukae kidogo. Kaa kidogo, ngoja nichukue kiti.
Haya, harakisha basi. Haya dada.
Ehe.
Haya dadangu, umefikia wapi wewe na wewe shemeji mbishi, mtegemea mizimu ya mababu zake, mambo yaliyopitwa na wakati.
Dadangu, mume wangu hasila mwadhini wala la mteka maji msikitini. Nimejaribu kumshawishi kwa kila jambo, lakini yeye bado kategemea mizimu ya mababu zake, ni yeye tu na mizimu. Hata sijui nifanyeje.
Na kwani kaenda wapi sasa?
Tangu tuanze huu mzozo wa kupimwa, basi yeye akitoka hata huwa haniagi. Mume wangu siku hizi amekuwa mkali sana hapa ndani ya nyumba, hata tukiongea huwa hatuelewani. Nimejaribu kumshawishi, lakini kila unalomwambia yeye hasila mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Oh, si ni makubwa hayo.
Kwambia hata sijui nifanyeje.
Pole sana dadangu, nakuhurumia lakini sijui nitakufanya nini. Yaani sijui nikusaidieje kabisa.
Kwambia mimi na shida hapa ndani ya nyumba, wewe na shida sana.
Na kwani sasa kaenda wapi? Sasa kaenda wapi?
Tangu tuanze huu mzozo wa kupimwa, yeye akitoka akienda hata huwa haniagi. Watoka yuenda zake kwa mizimu ya babu yake, lakini huwa haniagi.
Na akirudi
Huwa akirudi tu mambo ni hivyo hivyo tayari, akija tayari ni mkali wa fyoa.
naona mwangalia tu hivi.
Sasa nifanyeje?
Ehe, shemegi, mshauri wa bibi yangu. Manake wewe hata ukila kule hushibi. Ukija tu hapa hakuna mambo mengine ambayo unaongelea kulingana mambo yenyewe ni kuhusu mimi na mambo na bibi yangu. Mambo na bibi yangu.
Sawa.
Yaani wewe umetoka huko ukija hapa hakuna mambo mengine, wewe unaonekana ni mshauri wa bibi yangu sana wewe.
Sasa shemeji, kwani kuna ubaya gani kimshauri dadangu? Cha pili, ni nani anafurahikia tangu muoane takriban miaka mingapi hii? 10. Hamjafanikiwa kupata mtoto. Na umetegemea mizimu ya mababu zako miaka hiyo yote imekuwa na haijakusaidia. Angalia, umesoma dini vizuri, elimu dunia pia unayo, lakini mbona umeganda kwa mambo ya mizimu ya mababu zako? Kuna kuku, mambuzi. Ah!
Hapo sasa ndio unaingia ndipo sipo hapo. Mambo na kuku na mbuzi inaingilia na wapi?
Mume wangu jamani, huoni haya kubishana na shemegi yako?
Sikiza wewe bibi wewe.
Mtu amekuja mwelewane vizuri, lakini mwabishana.
Maelewano gani haya? Atoke nyumbani huko akifika hapa hakuna mambo mengine, ni mambo naombea.
Ani mwelewane.
Mambo na mizimu ni wapi na wapi? Yaani wewe hakuna kazi nyingine ya kufanya isipokuwa tu ukitoka huko ukija hapa hakuna mambo mengine ya kuzungumza. Ni wewe na mambo naombea ombea na wewe tu. Niwe naona haya niwe sioni haya. Mambo na shemegi yanamuhusu wapi na mambo na mama yangu?
Si amekuja tu mambo mwelewane.
Hakuna mambo ya kuelewana wala nini hapa. Kila mmoja afanye shughuli zake, sio atoke huko kwake, akifika huko hakuna mambo mengine, ni kuhusu mambo ya miaka 10, oh sijui mtoto hajapatikana, yanamuhusu nini haya?
Na ni kweli, maana muda umeenda.
Fanya hivi bibi, wewe jipe shughuli zako na huyu naye afanye shughuli zake. Msinikoroge hapa wala msinichanganye na mambo yenu.
Sawa basi aishe, kama nimekukwaza, haikuwa dhamira yangu kukukwaza,
Visigino vimeisha kwa sababu mambo naombea. Mara miaka 10 uniwache na mambo yangu.
lakini na mambo yenu mimi nimechosha na mambo yenu.
Fuata shughuli zako na jipe shughuli, mambo na mama yangu na kuhusu na nini?
Angalia sasa. Sasa utachukuliwa vipi sasa? Wewe ni kupyoa tu.
Hebu wewe nenda ndani huko nao ukafuata shughuli zako.
Naende na tutaenda sambamba mimi na wewe mambo.
Sambamba ya wapi? Nenda huko ndani bibi, wacha kelele, kelele zote za nini?
Endeleni. Endeleni tona. Unahoya mazo. Ngomai. Haya, nafikiri muzio zofika ni ubaba. Nafikiri kulangu mazuzi mazo. Unamba kala muzini kwa mzee Zogo wana chitu ambayo chekwa babo ama kuna tego ambayo yekwa babo, ndio maana huzifika. Tereni kabisa. Haya ngoma ndio wafuna. Uwe na badamu nini kwa chap chap, yani mpaka timbiramo timbiramo.
Chone, chone we kalo muganga chone. Chone, chone we muganga chone ga. Chone we kalo muganga chone. Uya vile kidogo pia. Chone we kalo muganga chone ganga. Chone we kalo muganga natoka baba. Natoka ye mnyao, ndiye naro. Natoka. Ochonde, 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 ochone, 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 yafuna hondeke kuna nawe baba. Ochone, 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 ochone. Kala? Manga, panga. Panga berilavi. Ah. Panga panga rilavi. Wewe waona mwanangu, waona. Ona mume wangu.
Kasina nangwe mbewi. Naenda kasina nangwe makawi.
Nanangwe,
Naenda kasina nangwe mbewi.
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 nanangwe, nanangwe,
Naenda kasina nangwe makawi. Na nangwe mbewi.
nanangwe,
Naenda kasina nangwe mbewi.
nanangwe,
Naenda kasina nangwe mbewi.
nanangwe,
Naenda kasina nangwe mayawi.
nanangwe,
Naenda kasina nangwe mbewi.
Nanangwe,
Naenda kasina nangwe makawi.
nanangwe,
Naenda kasina nangwe mbewi.
nanangwe.
Naenda kasina nangwe hayawi. Kasina nangwe mbewi.
nanangwe.
Marera we nguwe,
Marera we huo.
marera we nguwe,
Marera we huo.
marera we nguwe,
Marera we huo.
marera mayo marera we, haya nguo ya usanga, angani baba marera we, ah nguo ya mserege.
Marera mayo marera, marera ngoma ya uganga.
Hai bani, bani
Marera, marera ngoma ya uganga.
Erego.
Marera mayo marera, marera ngoma ya uganga. Ngani baba marera, marera ngoma ya
marera we, marera we.
Marera mayo huo. Marera mayo marera, marera ngoma ya uganga. Baba marera, marera ngoma ya uganga. Marera ngoma ya uganga. Dangani baba marera, marera ngoma ya mgeregwe. Marera we huo. Marera we huo. Marera we huo. Marera we huo. Marera we huo.
Haya, tereni sona.
Amdung.
Tereni sona.
Amdung.
Unavoya madzo.
Nagape.
Igo mai.
Nagavyuke.
Nagapyuke.
Gaganga. Haya, nafikiri kulanguma dzuzi madzo.
Pole baba, pole mwana. Eh.
Kuna mkongo wehu hapa.
Eh.
Na iyo mkongo be inalumwa jeri na sutwa marebu.
Eh.
Kwa hivi ndio zifika mizimuni kukuza mvoera nguvu ili akalenda pata kubola.
Eh. Eh. Ni vivyo.
Kanelewa.
Eh.
Na hivyo nahenza ukale mwenga ili Mwenyezi Mulungu na koma kalenda msaidia.
Ndio. Ndio.
Maana yule unamwona bado chilemo sana.
Eh.
Na vivyo anamonera tu.
Eh.
Magosini ga nenda na mambo kashidzitso.
Eh.
Kwa hiyo vivi ukifika hivi navoya chanu changu ni hewe nikaribishe kwangu mizimuni ili ikalenda mambo kaenda tototo mambo mangi.
Ikaragara.
Kanelewa. Hereni sona.
Haya.
Pole pole babangu, pole.
Pole.
Jamani.
Utapoa mwanangu.
Pole kaka, utapua kaka, pole.
Utapoa, utapoa mwanangu. Pole.
Jamani, naumia.
Haya, hodi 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 hodi. Hodi hodi hodi. Hodi wenyekiti mizimu, wenyekiti wa hapa, waalimu, walimu wakuu ambao mko hapa kwenye panga hii. Nafikiri kutoka juzi mpaka kuamkia jana, kuamkia leo, nafikiri nilikuja hapa na nikamwelezea kwamba kuna mgonjwa. Mgonjwa huyu ugonjwa wake si wa juzi wala jana, ni wa kitambo. Ndio maana tumefika hapa kwenu, tunkuja na chanu chenu hiki, mpokee kwa imani mgonjwa wetu huyu akaweze kufunguka kulenga mambo yenyewe vile alivyo. Sisi kitu ambacho tunataka ni maombi mazuri, ili mgonjwa wetu huyu akitoka hapa, basi ugonjwa wake wote ule uachike hapa hapa.
Amina, amina.
Ndio ambayo tunaomba hapa. Nasema hodi tena, hodi hodi, mpokee chanu chenu hiki kwa utaratibu mzuri, mpokee chanu hiki kwa utaratibu mzuri. Haya, nafikiri chanu chenu ndio ni hiki, mpokee vizuri kulingana mambo yeye vile alivyo.
Mwanangwe, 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 mwanangwe.
Mwanangu, mwanangu, inuka baba, inuka. Uka baba, uka. Uka baba. Uka baba, uka. Uka mwanangu, uka. Ai, ai. Ah, pole baba, pole. Pole. Aye. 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 Aye.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Uko wapi?
Mume wangu. Kuna nini? Kuna nini mume wangu? Kuna nini? Kuna nini? Umefanywaje wewe? Umefanywaje? Eh? Kuna nini? Umevamiwa? Kuna nini?
Mizimu! Mizimu, mizimu!
Mbona mchanga mizimu?
Mizimu!
Ina nini?
Mizimu!
Ina nini mizimu?
Mizimu nakwambia.
Ina nini?
Mizimu!
Ina nini?
Imekataa mgonjwa. Imekataa mgonjwa. Imekataa mgonjwa.
Mizimu hoja.
Sasa unacheka nini? Unacheka nini sasa? Mimi nakuelezea unacheka. Unacheka na nini sasa? Eh? Mimi nimetoka mbio huko kote kwa sababu mizimu imekataa mgonjwa.
Mizimu hoja.
Wewe unakuchekesha.
Mizimu leo.
Mwanangu yu wapi mimi?
Eh?
Mwanangu yu wapi?
Kitu gani kinakuchekesha?
Mganga, mwanangu yu wapi?
Wewe nawe sikiza wewe.
Mganga, mwanangu yu wapi? Mwanangu yu wapi?
Hebu tulia.
Hapana, sitaki.
Na tulia, tulia.
Hapana.
Nakwambia tulia huko.
Mtoto wangu yu wapi?
Tulia huko.
Hapana, mtoto wangu yu wapi?
Sasa unataka mtoto wako hujui kama umempeleka wapi wewe?
Hapana.
Mwana amepelekwa wapi huyo mtoto?
Tulia nakwambia.
Hapana.
Hujui kama mtoto wako umemwacha wapi?
Ameachwa wapi?
Eh?
Ameachwa wapi mama?
Uko mtoto wako umjui na wapi?
Ameachwa wapi?
Ha? Sasa mambo ya mizimu.
Hapana.
Mizimu na hapa nilipo hapa niko nyumbani maana niko mizimuni.
Niambieni mtoto wangu yuko wapi? Nataka mtoto wangu mimi.
Hapana bana, hiyo mambo sitaki kabisa kusikia.
Nataka mtoto wangu mimi.
Wewe vipi wewe mama?
Hapana, mtoto wangu yuko wapi mimi?
Umechanganyikiwa? Eh?
Hapana, mtoto wangu.
Sikiza, tulia wewe. Tulia.
Mimi nataka pesa zangu.
Wewe hebu sikiza wewe mzee.
Nataka pesa zangu. Mimi nakwambia nipa pesa zangu.
Nakwambia sikiza.
Utanipa pesa zangu.
Sasa nini?
Hapana, nimwache.
Sasa nini?
Nipa pesa zangu.
Endacho kwa mganga akirudi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Endacho kwa mganga akirudi.
Utarudi leo.
Itarudi wapi?
Leo utarudi hapa.
Hakuna cha kurudi wala cha kurudi.
Utanipa
Atatoa wapi baba?
Nasema hakuna cha kurudi wala cha kurudi.
Atatoa wapi huyu?
Hapana, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Atatoa wapi basi?
Hata mgonjwa hakupoa.
Hakuna kitu kama hicho.
mwanangu bado yuko
Atatoa wapi huyu tena?
Nasema hakuna kitu kama hicho.
utakuwa leo
Hakuna.
Atatoa wapi baba?
Nakwambia
Mwache, mwache baba, mwache.
hapana, haiwezekani.
nasema sikupi.
Utanipa pesa zangu mimi?
Simpige baba, mwache.
Chendacho kwa mganga akirudi.
Atatoa wapi huyu?
Chendacho kwa mganga akirudi.
Atatoa wapi baba huyu?
Wewe vipi mzee?
Wacha yaishe.
Mwache.
Namna gani?
Wacha yaishe.
Ah, mambo gani hayo?
Wacha yaishe.
Tende mwanangu bado ni mdogo.
Basi.
Wewe uliona nini pesa zikapelekwa
Yaani basi.
Sawa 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 sawa.
kwa mganga tena zika nini?
Mtoto wetu twende.
Mambo gani hayo?
Ah, sawa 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 sawa.
Tuchukue mtoto wetu.
Basi sawa sawa.
Wewe vipi wewe mzee?
Vipi?
Ah, mambo gani hayo?
Inuka baba, inuka.
Basi.
Eh?
Inuka twende zetu. Hata kama ni hospitali tutakwenda. Inuka baba.
Hebu tokeni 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 hapa na nigeni wacheni kelele kwangu nyumbani hapa.
Inuka inuka. Inuka. Kelele kwako nyumbani.
Pesa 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 ni pesa ni.
Pesa ukula pesa sasa unini?
Mambo gani haya?
Uganga gani huo?
Ah, wewe nenda zako bwana.
Uganga nenda zako.
Vile tu vile nani mzimu umemkataa basi.
Usiniletee shida tingi hapa. Wewe namna gani?
Umemkataa nini?
Mizimu imemkataa wala kuna ni mimi mambo gani haya? Shida gani sasa hii? Alafu wewe bibi leo nakwambia mizimu imekataa huko, wewe kelele kelele nini sasa?
Itakuwaje?
Wacheka tu kishako. Mambo gani? Hodi.
Karibu. Karibu, karibu.
Hodi hodi.
Karibu. Vipi rafiki yangu?
Ah.
Ah?
Nashukuru bana.
Naam. Karibu.
Haya, habari ya hapa bana.
Twashukuru za siku.
Ah, nashukuru sio wewe. Ndio ndio.
Haya vipi bwana?
Ah, kwema tu.
Inaonekana si kwema.
Ah, maisha bana.
Maisha.
Maisha tu.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Haya, asante bana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya haya.
Haya, niambie. Habari ya huko?
Ah, nashukuru bwana. Huku ndio ndivyo. Hiyo hali kishida shida, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pia. Ndio ndio.
Bana we. Shirika limekukosa. Shirika limekukosa ndugu yangu. Na ile nafasi yako ulikuwa ukifanya pale. Lakini cha kushangaza, haya, watu waachane na hayo kwanza. Haya, nieleze shida zako ni nini ambazo zimepata, maana naona huko ile hali ya kawaida nayo kujua.
Nakwambia ndugu yangu,
Naam.
wewe nione tu hivi. Vile unavyoniona basi nione tu hivyo. Kwa sababu hivi ninavyokuambia nimepata mitihani sana.
Aha. Haya, mitihani gani ndugu yangu?
Mitihani mikubwa sana ambayo kutoka nizaliwe mpaka kufikia sasa hii sijaona kitu kama hiyo.
Pashe basi.
Baada ya kutoka kule nimekuja nyumbani, kuna zile shughuli zangu zile ambazo mwenyewe ndo napata riziki yangu.
Mhm. Naam. Hizo zako za mizima mababu.
Ehe.
Kwa.
Ushaona bana.
Naam.
Basi kuna wakati mmoja nikatokelezwa na mgonjwa mwingine,
Mhm. Mm. Mhm.
mzee mwingine ambaye alikuwa na mgonjwa chini.
Ndio, ndio.
Kaja nikamwangalia hali zake mpaka nikamaliza.
Mhm. Naam.
Basi baada ya kumaliza ikanibidi sasa nimpangie kulingana na shughuli zake vile vile vitakavyoenda.
Ndio.
Tukapangana siku ya kazi.
Naam.
Siku ilipofika kaenda paka pale kwake.
Mhm. Mm.
Nilipofika hapo purukushani purukushani za pale, mwisho wa siku nikuelekea paka kwenye mizimu ile yangu ambayo ile ambayo nimefanya kazi mimi, ambayo nimewachwa na wale mababu zangu.
Hiyo inafanyia kazi. Ndio.
Habari ya kushinda?
Nzuri dada, sijui habari ya siku nyingi.
Salama. Hatuna neno sijui.
Salama, waendeleaje?
Hatuna neno watoto.
Hawana neno sijui wako.
Leo maji yatoka kweli?
Yatoka.
Kidogo kidogo.
Humu mwenye maji yuko wapi?
Simwangalie pengine hajafungua vizuri.
Wenyewe wenye maji wenyewe. Baada ya kushinda dada. Salama, waendeleaje? Salama. Leo tumekuja maji, hebu njoo angalia kama yamefungwa.
Inatoka kidogo kidogo.
Ama amegoma, lakini tangi hili.
Yako.
Toka foleni dada.
Sawa sawa. Utajua nani amekuja kimbele.
Ah, kwaherini. Haya dada, karibu. Haya, asante.
Habari ya kushinda?
Nzuri dadangu, sijui wewe.
Salama. Habari za masiku?
Hatuna neno wanao.
Wanangu hawana neno.
Habari ya kupoteana?
Si jambo tu, si wewe.
Mimi si jambo.
Sasa shida ilikuja na pale kwenye nilipofika kule mizimuni sasa.
Mhm.
Kuna kile chanu kawaida huwa napeana pale kwa wale wazee.
Ndio.
Ushaona?
Mhm.
Sasa ile tu kubisha hodi mara ya kwanza, mara ya pili, hata hii ya tatu ndo napeana. Hey, maajabu ndugu yangu.
Haya maajabu gani?
Nimeshtukia kile kijisinia kimefanya kuchukuliwa hasa juu kwa juu. Sasa sijui kama ni nani ya mtu ambaye kama huyo hapa amechukua.
Ulisema hapo ulikuwa unawapatia.
Ndio hivyo, lakini si kawaida.
Huwa hawachukui, umepatia amechukua rafiki.
Kawaida mimi nikiwekelea vitu kama vile pale huwa naweka mimi mwenyewe pale, basi baada ya baada.
Ndio una haya ikawaje tena baada ya kupokelewa.
Ushaona? Ndio hapo sasa ndio kile chanu ndio kachukuliwa ghafla.
Baada ya kuchukuliwa.
Basi mimi roho yangu ikashtuka mara moja. Niliposhtuka ikabidi mimi kimbia sasa, nikakimbia mbio nyingi. Mbio sana.
Ukakimbia.
Si mambo ya kawaida manake.
Mganga akimbia.
Nakwambia imebidi nikimbie mbio tena haraka sana mpaka nyumbani kwa bibi.
Ikawaje tena?
Nafika kwa bibi naye basi shemeji yako si ni vile unavyojua tayari.
Namjua. Alifurahia inaonekana.
Nakwambia alicheka kutoka mimi mwenyewe nimuoe mpaka hivi ninavyosema. Sijaona kicheko kama hiko. Alicheka na shangwe na nderemo, vigelegele kabisa.
Yaani kicheko ambacho hujakiona tangu muoe.
Kutoka nimuoe. Sasa mambo yenyewe yakawa hivyo. Hali zenyewe zilikuwa namna hiyo.
Naam, pole rafiki yangu.
Ndio.
Okay, sawa, hiyo ndio hali ilivyokuwa. Kwa hiyo na kusikitikia, lakini usijali. Sasa rafiki yangu, karibu.
Ndio ndio. Nashukuru sana.
Na habari zako zote umenielezea, mimi nilikuwa nishazipata.
Ndio.
Hata nilikuwa nataka nipange wakati ili nije nitembelee.
Ndio, ndio.
Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba uachane na hiyo mambo ya mizimu.
Ha, karibu.
Asante.
Haya, vimaliza vijazo niko pale naosha vyombo, mtanipea pesa pale.
Ah, sawa dadangu, ah, sawa.
Vipi habari za huyo mtoto wako?
Ah, yule kijana wangu Beka. Ah, si alipoa.
Alipoa?
Ah, alipoa. Mimi nilikuwa na shida, sitaki mambo ya hospitali, sitaki kabisa. Lakini baadaye bwanangu akanishauri vizuri, tukampeleka hospitali. Sasa hana neno kabisa.
Amepoa kabisa.
Hata alikuwa hapa Mombasa, sasa yuko Nairobi kabisa.
Amerudi kazini.
Wanaona hata mimi nishabadilika.
Na kuona umebadilika kweli.
Ah, hospitali ni muhimu. Naona hata wewe dadangu pia
Hata mimi pia niko na amshauri bwanangu tuende hospitalini.
hospitali ni muhimu dadangu. Haya mambo ya waganga haya yamepitwa na wakati.
Hayaokoi.
Sasa hivi leo unafanya, kwani utapoa nini? Shida tupu, hakuna lolote utapoa.
Hakuna lolote. Nitaenda huko hospitali pia.
Wewe fanya hivyo
Nikifika nitamuelezea mume wangu tuende hospitali.
na utashika mimba na utazaa mtoto.
Kweli?
So daktari nakupima, anajua shida ni nini, kama ni kusafishwa unasafishwa vizuri.
Nakwambia nimekaa muda mrefu wewe.
Ah, mimi kwa yule mtoto wangu ni wa saba yule ambaye alikuwa mgonjwa. Kule nyuma kuna watoto 6. Lakini hata nimejua hata hospitali ni muhimu. Mambo ya waganga bure tu. Sawa, kupoteza pesa tu mizimu, si mizimu ya nini ya mababu haisaidii.
Nitaenda muelezea pia mimi niende huko hospitali.
Sawa sawa, wewe muelezee.
Maana nimekaa sana lakini hata sioni manufaa yoyote.
Na hutapata. Kama utaenda hospitali, hutapata chochote. Huzae mtoto wewe. Nikubali uende hospitali basi.
Ashika.
Mama Kenani uko wapi? Chukua pesa zako hizi za maji. Tushajaza. Pamoja na yule dadangu pia.
Sawa, ndio mbili.
Ndo mbili. Haya, sahani bandike dadangu. Haya, kwa heri.
Haya, nikifika nitaenda.
Ufuatilie, ukifuatilia na hakika kabisa pia utapata mtoto.
Sawa.
Wewe kubaliana mambo ya hospitali.
Ndio, ndio.
Sasa kwa vile ile shirika lilikuwa limekugharamia, bodi ilikaa ikaamua uregeshwe kazini.
Ndio.
Hata hivi nisemao ilikuwa ni kesho nije nikutafute. Naona. Kwa hivyo kuna barua nilipawa nikuletee ili uisome na ikiwezekana urudi kazini.
Ndio. Sawa bwana. Itakuwa ni heri pia.
Basi kama utafanya hivyo pia mimi utakuwa umenitia moyo mzuri sana. Ngoja nikuletee hiyo barua.
Sawa sawa.
Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Barua yenyewe rafiki yangu ndio hii. Na pia hii barua utaifungua, sasa yosome hapa. Hiyo imeandikiwa wewe. Fika nyumbani, some kwa makini, yale ambayo umeyapata hapo uyafanyie kazi.
Ndio.
Ushauri wangu ni huo.
Sawa bwana, tuajaliwe. Mimi nimeshukuru.
Sawa, nashukuru kama utafuatilia hiyo ambayo yameandikwa kwenye hiyo barua.
Haya haya. Sasa mimi naomba na mimi nianze safari ya kutoka.
Ala la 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 la. Ngoja shemeji yako sijui yuko wapi ili angalao tengenezwe angalao.
Kwa hilo usijali kwa hilo. Haya, mimi nashukuru, wacha mimi nami nitoke.
Naam.
Niwe nitaharakisha kule nyumbani maanake nimetoka kitambo. Hata nafikiri
Basi hakuna shida, hakuna wasiwasi sasa, lakini la pole rafiki yangu wale uliopata.
Haya haya.
Haya haya, nashukuru.
Haya, tuajaliwe.
Sawa. Sawa sawa. Karibu karibu karibu.
Haya, asante baba.
Salimia shemeji sana huko.
Haya.
Sawa sawa.
Mume wangu wengia.
Ndio.
Habari za huko utokako?
Nashukuru, sijui wewe kwema huko.
Kwema, nilikuwa nakutamani sana nikuelezee habari nzuri.
Haya, kuna mapya tena?
Niko na mapya tena mazuri haya.
Haya.
Nimeenda kuchota maji kule kwa yule mzee Ndaula kule. Huko nikampata yule mama mnene yule bibi ya mzee Zogo ambaye alikuja akaleta kijana wake Poa.
Ah, basi ungeniambia kitu kama hicho ningekuwa nimekumbuka nawe bibi. Mambo ya mara moja wewe na wajiuma uma kama mbali mgeni nawe. Wewe na miaka mingapi kutoka nikuoe?
Huyo basi.
Mwenyewe anze kufikiria.
Basi si mpaka nikueleze kitaratibu, maana najua waweza kuja juu.
Ah, bibi nawe mambo gani tena hayo?
Waweza kuja juu ukaanza kufyoa, ndio mpaka nikueleze uelewe.
Eh. Ah, zile habari za kule zote mimi niko nazo. Vyo ulipokuwa uko pale wewe, mimi nami nilikuwa niko pale ndani ya ile nyumba. Kaona? Sasa yale yote mlikuwa mnaongelea pale, mimi yote nikawa nayasikia.
Kiza ameniambia hivi, aliteseka kweli yule mvulana, aliteseka sana mpaka mwishoni ndo wakaamua waje kwako uje ujaribu kuwafanyia tiba, lakini hizo tiba pia hazikufaulu mpaka mwishoni wakaona afadhali waonelee waende hospitalini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huko hospitalini huyo mjana ndo alienda akaenda tibika vizuri, akapoa, akarudi nyumbani, mpaka sasa hivi amerudi kwake kazini.
Mm. Ndio maana nikakwambia habari zote hizo, mbona nahesabia bibi zote niko nazo. Eh? Unaelewa lakini hata hivi unaona hii bahasha. Unajua kuna mapya gani hapa?
Hata sijui.
Kulingana na yule rafiki yangu ambaye nimemfuata kwa sababu hiyo miaka ya nyuma hiyo. Ilikuwa kuna shughuli fulani kule Mazombani kule ilikuwa mimi nafanya, lakini baada ya hiyo application za kule mimi ikabidi nirudi nyumbani. Unaelewa? Lakini wale wamenitafuta wenyewe mpaka hivi nakwambia hii bahasha hii. Eh? Kuna mambo nirudi tena wapi?
Kwa hivyo
Kwa sababu natakiwa kule kule kazini.
inamaanisha sasa utaacha uganga.
Ah, wewe kumbe habari uko nazo alafu unaniuliza tena hilo jibu.
Ninakuuliza nijue kama ni hivyo.
Ah, wacha mambo zako wewe bibi wewe. Eh, vipi wewe?
Sawa basi, sasa tutaenda, lakini tutaenda hospitalini.
Wacha hizo, eh? Usijali kwa hilo, wala utisitie shaka na hilo.
Nimefurahi sana basi kuwa tutaenda huko hospitalini wote basi.
Wacha mkono bibi. Eh? Mbona una wasiwasi? Na wewe ni mke wangu wa kitambo, tumemaliza miaka nenda rudi. Eh? Sasa hii wasiwasi uko wapi? Fanya hivi bibi, wacha mimi niingie ndani pale nikapumzike. Na wewe kama pengine purukushani zako za kufanya shughuli zako endelea.
Mimi niko hapa basi, niko hapa namaliza hizi mboga zangu hapa.
Sawa sawa.